Hata kama umembeba Roho Mtakatifu ndani yako, unaongea Kinyakyusa, sijui unaomba kwa kilugha gani, lakini jifunze kukabidhi juhudi zako kwa Mungu aliye hai. Ishu haikuwa tundu la simba, ishu haikuwa tanuru la moto, ishu ilikuwa Mungu anajitambulisha kwamba kuna tofauti kati ya Mungu wa dunia hii na Mungu ambaye unaye wewe. That was an issue. Put your efforts to God. Una uwezo wa kuwapindua pindua maadui zako mpaka unashangaa, utasema hivi kitu gani kinaendelea? Bwana Yesu asifiwe. Tena unakabidhi, unapokabidhi vita, kuna mambo yanatokea ambayo unasema ah, kumbe kulikuwa na mambo kama haya. Yaani Mungu anapita akioperate kama moto unapita kupangua pangua, kwa sababu umekaa pembeni ukamwambia Mungu, chukua, nakabidhi kwako, siwezi chochote, nakabidhi kwako, nakabidhi kwako, nakabidhi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ikija nyingine ambayo Mungu nakabidhi kwako, kuna moja mbili tatu, hichi nakabidhi kwako, nakabidhi kwako, nakabidhi kwako, nakabidhi kwako. Unamkabidhi Bwana kila kitu chako. Juhudi zako haziwezi kuwa bure mbele za Mungu hata kidogo. In the mighty name of Jesus. Anasema bila mimi hamwezi kufanya neno lolote. Sio wewe unakimbilia tu papa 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 papa. Nimeshasema mimi na Mungu aliye hai, mimi naabudu kwa Jehova Wedi. Mtamuona Jehova Wedi. Nawaambia nyinyi wanachezea chezea, mtamuona Mungu wangu nawaambia. Swala sio kumwambia mtu wa kutangazia watu wewe kwamba una Jehova Wedi unamtumikia Mungu, watanijua, mtanijua, mnajibishana kwenye message. Mambo mengi watoto wa Mungu tunafanya bila Mungu, ingawa tumeokoka, lakini tunafanya bila Mungu. Kila kitu kinataka Mungu. Pata hakika kwamba ni Mungu yuko involved. Na mambo mengi tunafanya bila Mungu, na ndio maana vitu vingi tunafanya tunaisha katikati, tunaisha katikati. Kuna kitu tunaanza kinaisha katikati, hakina mwisho. Kuna mtu anaanzisha hiki, ufahamu wake unamtuma ngoja nianzishe vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi, labda nitapata hapa na hapa na hapa, baada yake inakuwa ni hasara tupu. Watoto wa Mungu, tusiangamie kwa kukosa maarifa. In the mighty name of Jesus. Kuna jambo ambalo unatamani kumshirikisha Mungu, kuongea na Mungu kwenye maombi, kuongea na Babako wa mbinguni akufanikishe. Hujui namna kuliombea, hujui sasa uombeje. Roho Mtakatifu yupo. Neno la Mungu linasema anatusaidia katika udhaifu wetu. Juhudi zako haziwezi kuwa bure kwa sababu unapokutana na kikwazo njiani, yuko pamoja na wewe, anajua zaidi. Tuwe na kiu ya kumtaka Mungu katika mambo yetu na kumshirikisha Mungu, sio kumshirikisha, kumwambia achukue kila kitu. Juhudi zetu zimekuwa za bure, tunachoka njiani kwa sababu juhudi zetu hatujamkabidhi Mungu kila kitu. Tunategemea juhudi zetu, tunaamini kwamba juhudi zetu zitatufanikisha, kitu ambacho si kweli. Kama umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kuwa serious na huyu Mungu, kuwa na mahusiano na huyu Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu, kuwa na mahusiano na Mungu, kumshirikisha kila jambo lako. Bwana Yesu asifiwe. Ili usifanye mambo kwa kutumia nguvu na kupata hasara. Mungu anataka tumuhusishe katika mambo yetu yote, katika kuabudu kwetu, katika kazi zetu, katika masuala mbalimbali. Narudia tena, anasema vita vyetu si katika damu na nyama. Watu wanasemaga tu hilo neno kwa kumaanisha kwamba tunataka kuomba sana, tunataka tu kuomba. Kuna kuomba ambako hakuna matokeo, kwa sababu kuna kosa maarifa ndani yake. Kuna jambo hata kupiga ngumi mpaka kesho kutwa miaka 20, jambo liko pale pale. Maana yake ni kwamba Mungu anakuambia mwanangu, niachie mimi. Kuna mambo unasema naomba Mungu, nataka kiwe chekundu, naomba kiwe chekundu, naomba kiwe chekundu, naomba kiwe chekundu, kimeshindikana kuwa chekundu. Kuanzia sasa mwambie Bwana Yesu, nakukabidhi jambo hili, nimeshindwa, wewe tu ndio utanitoa hapa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.